Rais, vile umeona leo na utakuja kuona tukiendelea mbele. Ni kweli ulinitoa kwa ofisi, lakini kunitoa kwa roho za hii watu ni kibarua.
Tuangazie Rigathi amelizungumza, kauli ambayo ameitoa ambayo ina uzito sana kisiasa na vile vile kumhakikishia rais kwamba yeye ndio kusema. Of course amesema kwamba japokuwa Rais William Ruto pamoja tu na wandani wake walimbandua afisini kama naibu wa rais, itakuwa vigumu sana kwa wao kumuondoa kwenye roho za watu. Na akizungumza hivi anaashiria wale ambao ndio wenyeji ama wakazi wa Mlima Kenya. Na hivi karibuni of course Rigathi Gachagua amekuwa akijitawaza kwamba yeye ndio kusema maeneo hayo ya Mlima Kenya, kwamba ana ushawishi mkubwa tangu kubanduliwa, anapendwa sana na watu. Na pale Nyandarua of course watu walikuwa wanategemea kwamba kutakuwa na lot of tense. Of course kumekuwa na hiyo tense mood but haijakuwa sana kutokana na kwamba viongozi wenyewe wameonyesha heshima na adabu, hakuja kuwa na kutofautiana pakubwa, japokuwa tu kwenye maneno yao. Of course kila mtu anavutia kwa upande wao. Na hiyo kauli ambayo amesema kwenye mitandao, watu wanasema kwamba Rigathi Gachagua alikuwa heartbroken sana na masuala ya kubanduliwa afisini, na ndio maana imebidi ametoa kauli hiyo face to face akiwa na Rais William Ruto. Tukumbuke pia kwamba hii ndio mara ya kwanza kabisa wawili hao wanakutana tangu kubanduliwa kwake Rigathi Gachagua kutoka afisini. Niachie comment kuhusiana na hii kauli ambayo ameisema Rigathi Gachagua, miongoni mwa mengi tu ambayo amesema kwenye mkutano huo ambao watu wengi walitarajia tu kutakuwa na vitu vingi, lakini imekamilika vizuri na naamini kwamba kwenda mbele walivyosema watakuwa na hasa wanaonyeshana heshima kama viongozi. Kama amekutana basi wanaweza kuonyeshana heshima katika hafla zingine pia. Mimi naitwa Namisi Mswahili, make sure una subscribe, una like, unaniachia comment, ajua hisia zako ni gani kuhusiana na haya yote. Mimi nasema kwa heri kwa sasa.
Wawache. Hakuna fitina, hatutaki fitina Kenya.
A place that people can enjoy, a place where enterprise can grow.
Be busy in our work as leaders are also busy executing their mandate.
These are the teachers that mark all these exams once they are administered.
Keep the noise away.
I can submit without fear of contradiction that so far it is working.